Sana ananiambia kuna mtu anatakiwa awe mnyenyekevu, lakini kuna watu hapo wanakofanya kazi watamdharau na kumwona mjinga kwenye huo unyenyekevu. Lakini Mungu ananiambia miezi 3 baada ya yeye kuishi kwenye huo unyenyekevu atakuja kuwa bosi wao wengine wote. Umesikia hilo neno? Nitalirudia tena kwa sababu ni neno la Bwana. Kuna mtu hapa Roho Mtakatifu anamuelekeza kwamba awe mnyenyekevu, na katika huo unyenyekevu wenzake watamdharau kwa sababu ya huo unyenyekevu, lakini akivumilia huo unyenyekevu kwa miezi 3 atakuwa bosi wa wengine wote. Kama nimeongea na mtu sema amen. Kama nimeongea na mtu sema amen. Anasema atakufundisha na atakuongoza kwenye njia. Sema kwenye njia. Sema kwenye njia. Njia inayokupasa kuifuata. Ngoja nikwambie, mafanikio ambayo Mungu anaenda kukupa kwenye huu mwaka wa faida haupo kwenye njia zote. Umenisikia? Upo kwenye njia ambazo Mungu atakuelekeza kuzifuata.